Mtu gani maarufu ambaye umefanya naye kazi mara nyingi zaidi?
Na watu wengi sana. Na watu wengi sana. Lakini tukisema mtu wa kwanza ambaye mimi kwangu ndo alinifungulia njia yangu sana ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete.
Okay.
Ndo mtu alinishika mkono nikamvalisha. Kwa hiyo hata kama angevaa suti moja, lakini ndo mtu alinifungulia mimi njia.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia kufanya kazi na wasanii, umefanya kazi na Diamond Platnumz.
Ndio.
Kufanya kazi na wasanii inakugharimu kwa kiasi gani? Yaani kuna changamoto gani hasa kufanya kazi na msanii?
Changamoto upande wangu sio changamoto. Changamoto inakuwa kwake yeye sasa. Kwamba aelewe kwamba kuna muda fulani anatakiwa na muonekano fulani, kuna muda fulani anatakiwa na muonekano wa kisanii. Kwa sababu ukimzama, ukichukulia tu kwa kifupi mfano Diamond, ni kwamba ni mtu ambaye anabadilika kutokana na muda unavyoenda.
Yeah.
Leo ana nywele hizi, kesho ana nywele fulani, ana nywele fulani. And unaona akienda kwenye matamasha makubwa anavaa suti. So ni kwamba kama msanii anatakiwa yuko vile kwamba anajua hii nguo ni ya kuvalia sehemu fulani, hii ya kuvalia sehemu fulani. Kama anaenda kwenye stage ana perform na suti, kuna jinsi ya kuweza kubehave ni ile suti unavyoivaa. Umeelewa? So ugumu unakuja ni kwa yeye na ratiba yake na mipango yake ya kazi. Lakini mimi ugumu hamna kwa sababu nikishakuwa na vipimo vyake shughuli imeisha.
Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi labda msanii gani ambaye ameshawahi kukucheki kwamba bwana Sheria, hebu tutengeneze 1 2 3 kwa sasa hivi?
Nimetizama na wengi, wengi wameshanitafuta. Kinachokuja ni zile challenge za muda. Unajua wanasanii kila mtu ana ratiba yake. Wewe unaponihitaji mimi ratiba yangu huko imetight. Yaani imetight kutokana na nini? Labda orders. Wewe una tamasha kesho.
Yeah.
Unaitegemea nitakupa suti kesho? Hapana. Wakati suti mimi nachukua mwezi au nachukua wiki 3. Umeona? Challenge inakuja kwenye muda wa kazi na delivery.
Okay.
Hapo ndo kazi.
Okay.
Umenielewa? Alafu kitu kingine kinachokuja ni kwamba suti nayo ina hadhi yake. Umenielewa? Kwamba mimi najua kwamba navalisha viongozi wengi na vile vile navalisha wasanii baadhi, si ndio? Lakini kinachokuja naulizaga, okay, hii suti ni kwa ajili ya kitu gani? Au kwenye video ambayo ina maudhui gani?
Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu mwisho wa siku ukishakuwa unavalisha hawa watu, kuna kitu lazima utazame na wale wakubwa nao, baadaye effect yao inakuwa vipi? Kwa hiyo nakuaga makini sana kwenye hiyo kwamba nataka kujua sana kwa undani inatakiwa ivaliwe wapi. Sio kujisikia kwa sababu ni fulani, hapana. Ila tu kuna ile misingi ambayo mimi sitaki kuifanya nini? Kuivunja kwenye kazi.
Okay.
Ndio hiyo tu.
Yeah, tukirudi katika jamii sasa, tumezungumzia kwamba kuna vijana pia wengi ambao wana talent labda kama ya kwako.
Ndio.
Labda vipi labda swala la kuanzisha college, mafunzo kwa ajili ya vijana ambao wana talent ya mitindo?
Hiyo ni moja ya plan, lakini unajua kila kitu ni step by step siku zote. Industry inavyokuwa, demand nayo inakuwa. Demand inapokuwa, basi investment yote unayofanya inakuwa inalipa. Umeelewa? Lakini ile unaambiwa sio kila opportunity lazima uigrab. Lazima uitizame na upepo unaendaje. Leo naweza nikawa watu wakasema, Sheria fungua nani duka la suti, sisi tuko hapa kusupport, siku nafungua sasa ile duka lenyewe. Wanakuja watano. Umeelewa? Kwa hiyo investment inakuja sana, unazama investment yako security yake inakuaje?
Yeah.
Demand ikoje? Na unazama na nia ya hawa watu ambao wanataka kuja kusomea kwa kitu, kwa sababu mindset nacho kitu kikubwa sana, kwamba wewe unataka kufika wapi ukija kusomea kitu. Kwa sababu kama nchi lazima bidhaa zetu zitoke nje ya boda, tuuze nje ya nchi.
Kabisa.
Hapo ndo tunaweza kusema tuna bidhaa fulani, sijui unanielewa? Kwa hiyo okay, unakuja kusoma chuo changu, lazima tukufundishe sio tu kushona, sio tu nani kudesign, ila tunakufundisha branding, tunakufundisha vile vile nani strategy ya kufanya biashara na jinsi gani product yako packaging yake inaweza ikafika level fulani. Sijui umeelewa? Sasa unakuta sasa hivyo vitu haviji cheap, lazima viwe expensive. Kwa sababu sisi tunaweza kusema chuo bwana si kama chuo kawaida bwana, tunataka bei ya mnyonge. Umeelewa? Lakini kumbuka unapoleta wale high train, wale watu waje kuwa train wale watu, you need to pay them.
Mazingira, kumbuka pale kunakuwa kuna vifaa, kuna nini nini, alafu kuna ile kabisa ku practice. Kwamba tunasema labda leo nataka tutengenezee labda Shigongo suti kutokea kwenye chuo changu cha nani cha ushonaji, unaelewa? Lazima ile suti atakuja kuvaa Shigongo, akivaa tu akili yake ibadilike completely, kwamba kuanzia leo mpaka huko mimi nitakuwa navaa suti kutoka kwa mtu fulani tu. Tunaita loyalty ile. Sasa tunataka watu ambao wakivaa, wakitengeneza kitu baada ya kutoka kwenye chuo chetu, waweze kujenga jeshi lao.
Okay.
Waweze kujenga foundation ambayo nao watakuwa na wateja wao ambao ni wale kwa kufa na kupona. Umeelewa?
Yeah.
Sasa sio tu mtu unakuja unasomea, hata kama unalipa, lakini mwisho wa siku hautoni matunda. Hapana. Ndio maana unakuta mfano shule, tukienda kwenye shule za seminari, wanachuja ili wapate division 1 na 2. Au uongo?
Okay.
Kweli.
Kweli. Hilo ndo linakuwa lengo.
Hilo ndio kwa lengo.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, miaka 7 katika kazi yako.
Yeah.
Nadhani mwezi Mei ndo nafikisha miaka 7, si ndio?
Yeah.
Umepata awards karibia 44, lakini pia umepata vyeti vya ambavyo vinatambulika zaidi ya 43.
Ndio.
Nini zile ups and down, shida gani, changamoto gani ambazo zilitokea katika hii miaka yote?
Changamoto ni nyingi na ni kubwa sana, kwa sababu sisi kama watu ambao tulikuja kwenye industry bado haijakuwa hivyo. Walikuwepo madesigner wengine wanafanya kazi nzuri sana ambao walitengeneza njia kwa ajili yetu sisi, ambao mimi nawaheshimu sana. Ni kwamba challenge ilikuja ni kuwaaminisha watu kwamba sisi tunaweza. Umeelewa? Especially mimi nilikuwa kwenye industry ya ubunifu upande wa wanaume. Ni ngumu sana. Kwa sababu sisi wanaume kama unavyotujua, mimi nikiwa na kiatu changu pia moja nyeusi, suti yangu nyeusi moja, shughuli imefanya nini?
Mm.
Nimemaliza.
Nimemaliza. Lakini unakuta kwamba kuja kuaminisha unahitaji uwe na suti 4 kwenye kabati za kiofisi, uwe na viatu pia 2, uwe na mashati meupe labda 5, uwe na tai hata 100 hivi. Unakuta mtu inakuwa ni ngumu sana. Anakwambia haya mambo hayo sio ya sisi wanaume, unaelewa? Sasa sisi tunakuja sasa kuaminisha wale watu. Alafu tunaaminisha wapi? Tulivyoanza tulikuwa tunaaminisha watu kwanza wale ambao ni maharusi. Mtu anaenda kuoa. Sasa decision nadhani unaielewa. Mtu anaenda kuoa, kuna vikao, watu wanadiscuss, hey, unataka kuvaa suti ipi? Fulani fulani, wapi? Kwa Sheria Ngowi. Gharama sana. Alafu rangi ipi? Ya blue. Uvae nyeusi bwana, ili baada ya harusi uivae ofisini. Sasa yule mteja anapokuja kwako, kumweka kwenye line, kumuelewesha aelewe, ilikuwa ngumu sana.
Okay.
Wengi walikuwa wanaelewa, lakini unakuta mtu akielewa baada ya hapo mawazo akirudi kesho mawazo yamebadilika.
Mm.
Sasa mtu anajua kabisa hii ni harusi, itakuwaje mfano sheria ni acheleweshe nguo au nguo isifike bila wakati, inakuwaje? Kwa hiyo wengi ikawa sio tatizo ya kwamba ni idea tena, muda, je, atadeliver? Kwa sababu ya kwamba mafundi wengine waliokuwepo walikuwa delivering time yao mbovu.
Mm.
Mpaka mwanzo kukimbizana.
Sasa na yeye haelewi wewe structure yako ni tofauti. Kwa hiyo inabidi sasa umbrainwash kwanza ile nani iondoke ili aweze kuamini inachokuja. Kwa hiyo ikawa ni kazi sana. Haya, kulipa inakuwa ni ile kwamba maliza kushona afu ndio tukulipe.
Ndio tukulipe.
Kwa hiyo unaingia mfukoni, unatengeneza nguo, unampelekea. Safi sana. Naomba tena nyingine mbili. Ndio biashara ilivyokuwa pale.
Okay.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kuishi kwenye ile notion ambayo, yani kuitoa ile notion ambayo Waswahili wa Tanzania wako nayo ya kwamba suti ni kwa ajili ya watu ambao kwanza wenye
Mm. Wako vizuri.
Yeah.
magari, alafu
Wengine wakwambia ukivaa suti sio umepanda daladala.
Ni aibu.
Ai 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 aibu.
ni aibu.
Ni mindset tu, ni mindset. Ni kwamba hakuna kitu kinachositiri kama nguo. Image ni very important, ambapo hapa nyumbani ni watu wachache sana wanajua hilo swala. Unaelewa? Ndio maana nitakupa mfano mmoja. Mtu ukivaa vizuri hata kama una hela mfukoni, ukienda kaongea kwa mtu hata anaomba shilingi 10,000, anajua huyu hajakosa hela, ila tu ana ki-emergency cha haraka haraka, kwa sababu yule muonekano tu. Hata ukipelekwa polisi umevunja suti, treatment yako na mtu wa mwingine ni tofauti. Nguo, muonekano, yani jinsi unavyoonekana ndo watu wanajua muonekano wako uko hivi. Ndio maana wa Nigeria hata mnavyosema watu wanakosea tu kusema ni matapeli sijui kitu gani, watu wamesoma sana, wanajua image, wanajua branding. Wale sio matapeli, ni kwamba wamekuja kwa watu ambao hawaelewi.
Mnigeria akija kwako anahakikisha kabisa kwamba maisha yangu lazima niwe navaa suti, niwe na gari fulani, niwe naishi hivi. Hata yule wa hali ya chini atajifix, hawezi kuishi yale maisha. Yale maisha ndio yanawaletea wale watu mafanikio, image. Yaani anaenda pale, anaenda benki, ana range, ana suti, ana nini. Hata ile manager wa benki akimzama, akimvaluate hivi. Mtu kapa, yani jinsi alivyovaa na kila kitu hapa ni kama milioni 200. Alafu anaomba milioni 100, atacha kupa?
Anakupa.
Milioni 300 atacha kupa?
Anakupa.
Yeah.
Haya, ingia na jeans na t-shirt. Unasikia kwanza nenda kamlete mwenyekiti wa serikali za mitaa, tunataka sijui barua kutoka wapi, lete passport.
We had already started in 2020. Takes us to a new beginning with great staffs. It's 24 hours a day, 7 days a week, plus 255. Global Radio, a place where music lives.
We got more hits for you. Your music, your request.